Jambo jingine ambalo nitalitaja hapa katika haki za udugu, na linachunga udugu wetu, safaul qalbi liikhwanika almuslimin. Wallahi alazim, ni kuutakasa moyo wako kwa ndugu zako Waislamu. Safaul qalb liikhwanika almuslimin, kutakasa moyo kwa ndugu zako Waislamu. Kuna baadhi ya watu utaona nyoyo zao zimetakata, pengine kwa watu wasiokuwa Waislamu, labda ni mabosi zao au waajiri wao au mfanyabiashara mwenzake au mwanamichezo mwenzake, timu yao moja, anamsafia nia, anampenda, akimuona burudani, karibu swahiba bwana, naona umeingia bwana. Lakini mtu huyu huyu ameweka vifundo, vinyongo kwa Waislamu wenzie. Pengine anaingia msikitini na uso wa kazi, amekuja kuswali lakini amekunja ndita, anaingia kuswali hapo kwa Waislamu wenzake, lakini anaonekana mtu huyo huyo akiingia mahotelini huko, kwenye vilabu vya mpira huko, masokoni huko, anacheka kweli kweli, cheka, anafurahi akiingia msikitini, akiwaona waumini ndita. Tabia mbaya. Usiwekee vinyongo Waislamu wenzako, huo sio utaratibu wetu, na usilale na vinyongo ukaja ukafa navyo, utashindwa kutoa majawabu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana utapata kwenye Qur'an anna min du'ai salihin, kwamba miongoni mwa dua ambazo walikuwa wakiomba watu wema, min al-anbiyai wa a'wanihim wa atba'ihim, wakiwemo manabii na wale wafuasi wa manabii na wale watu wema ambao wamewafuata wema wao waliotangulia. Miongoni mwa dua zao Qur'ani imetaja mfano katika Suratul Hashr aya ya 10, Allah anasema akinukuu baadhi ya dua za waumini wakisema, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Waumini katika dua zao wanasema wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, ewe Allah, usijalie katika nyoyo zetu chuki za kuwachukia wale walioamini. Dua za waumini wanamuomba Allah awaepushe na chuki za kuwachukia waumini. Yani mtu akiwaona Waislamu anachukia na kurubia kutapika, uso wake unabadilika. Allah kuepushe. Au wakitajwa watu wa sunna lazima uwakejeli, lazima uwakebei, lazima utie neno la kuwaudhi. Waumini wanaomba dua hii, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, na wala usiweke katika nyoyo zetu ya Allah chuki za kuwachukia wale ambao wameamini. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, innaka raufur rahim, hakika wewe ni mpole mwenye huruma. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa nyuma katika mafundisho haya. Hadithu Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, alhadithu inda al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, na baadhi ya matamko ya hadithi hii ameyapokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Mtume alayhi salam, taisoma kwa haraka, anasema la tahasadu, msihusudiane. La tahasadu, msihusudiane Waislamu. Alhasadu huwa tamanni zawali ni'ma an akhik, husda ni kutamani neema fulani imuondokee ndugu yako. Pengine ndugu yako Allah amemneemesha neema ya ilmu au neema ya mali au ana wadhifa na cheo au ana neema ya watoto, ana neema ya wake, ana neema ya ujuzi, ni mtu mbunifu, ana ufundi mzuri, anajua kusimamia mambo, ukatamani neema hiyo iondoke. Na hasidi alivyo, hata kama asipate yeye, lakini akose tu, potelea mbali, tukose wote bwana, hamna kuvimbiana mjini hapa. Huyu ni hasidi. Allah anatuambia, Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia la tahasadu, Msihusudiane. Wala tanajashu, wala msifanyiane ghishi kwenye biashara. Annajash, annajishu ni yule mtu ambaye hupandisha bei ya bidhaa lakini hana malengo ya kununua, na hii inapatikana sana kwenye minada. Amekaa pale ni vaku, anaitwa vaku huyo, watoto wa mjini wanajua jina hili. Amekaa pale, kazi yake anachomeka tu ili wewe uingie. 100 anasema 500, 500 anasema 700, anakuleta wewe. Lengo lake ima amnufaishe muuzaji au amdhuru mwenye kununua. Wala tanajashu, wala msifanye najash, msilete uvaku kwenye biashara, msifanye hayo. Wala tadabaru, na wala msihamane, ikawa mmehamana, hawa wanapita huku wale kule, mmepeana migongo, hamtaki kukutana. Mimi siwezi kwenda pale. Kwa nini bwana? Si fulani yuko pale? Nimemwalika yuko. Mimi siji. Kama unaniheshimu bwana, usimwalike yule. Mimi na yeye hatupikiki chungu kimoja. Waislamu hao, acha upumbavu wewe. Una guarantee ya kuishi na vinyongo hivyo. Waidhika na wenzetu wanaotangulia mbele ya haki. Watu wanaelekea kwa Mola wao kwa makundi. Wallahi alazim, alhaya daqaiq wa thawani. Maisha yetu haya ni dakika chache, ni sekunde chache sana. Ittaqillah, chuki hizo za nini baina almuslimin? Jambo gani lisiloisha? Wala yabi ba'dhukum ala bai'i ba'd, na wala wasiuze baadhi yenu juu ya uuzaji wa wengine. Msiharibu biashara za wenzenu. Mwenzako ana mteja, muache amalizane naye kwanza, wazungumze mpaka washindwane, ndio aje kwenye duka lako. Usikae pembeni unamkonyeza na kutia ishara kwamba unapigwa hapo. La, msifanye hivyo. Wasiuze baadhi yenu kwenye uuzaji wa wenzao. Tulia, acha kitete na riziki, acha uroho, kuna moto, chunga riziki yako. Mtume akasema wakunu ibadallahi ikhwanan, na kuweni enyi waja wa Allah, kuweni ndugu. Mtume akasema almuslimu akhul muslim, Muislamu bwana ndugu yake hasa ni Muislamu mwenzake. Ukiwaacha Waislamu ndugu yako nani bwana? Ukiwaacha ahlus sunna as-salafiyun utakuwa na nani wewe? Uongo tu bwana. Watu wa sunna wasikuhurumie, wakuhurumie watu wa bid'a. Walevi wakuhurumie wewe, watu wa mirungi wakuhurumie wewe, watu wa klabu wakuhurumie wewe zaidi ya waumini wenzako. Acha uongo bwana. Unawakunjia ndita waumini na kuwachukia, unawachekea walevi, wala mirungi, watu wa bid'a. Malak, akili yako ina nini wewe? Unaona mbele? Almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake hasa ni Muislamu mwenzake. Tunasema la yahqiruhu, Muislamu hamdharau Muislamu mwenzake, hata aweje, atembee na nguo zimechanika, hana viatu, mchafu, lakini ni Muislamu, usimdharau, muheshimu kwa Uislamu wake. Huwezi kujua ana majanga mangapi mpaka yuko katika hali ile. Pengine anatamani kuwa msafi kama wewe, kuwa na kipando kama chako, kutunza familia yake, kufanya kazi ya maana. Hana, lakini muslim, lakini ni Muislamu. Sisi wallahi tunamheshimu kwa ule Uislamu wake na si kwa vitu vyake. Muislamu asimdharau Muislamu mwenzake. Mtume akasema attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat, ucha Mungu uko hapa, anaashiria kwenye kifua chake mara tatu. Ucha Mungu unatoka hapa bwana, unaanzia kwenye kifua, alafu matunda yake na athari zake zinaonekana nje baada ya hapo. Lakini mtu akiwa mchafu wa moyo, utauona uchafu wake unadhihiri kwenye maneno yake, maneno ya kejeli na dharau, maneno ya kujisifu. Saa zote anajisifu, kujiona bora kuliko wengine, taalum, kujitia kujua kuliko wengine. Tabia hizi ni za watu ambao nafsi zao zina hali mbaya. Ule uozo sasa unadhihiri kwenye lugha zao. Tukasema kullu almuslim ala almuslimi Hadithi ya Abi Huraira, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake haramun, ni haramu damuhu, kuimwaga damu yake, wa maluhu, na kuichukua mali yake kwa dhulma, wa irdhuhu, na kuivunja heshima yake. Vitu hivi ni vya haramu. Hadithi hii ni kama hadithi ya Abi Bakra ile katika Hajjatul Wadaa. Mambo haya matatu ni mstari mwekundu usiingie: kuimwaga damu ya Muislamu, kuidhulumu mali yake, kumvunjia heshima yake na familia yake, haram. Mtume alayhi salatu wasalam ameharamisha mambo haya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.